Baada ya mahojiano kuu yaliyofanyika Jumapili tarehe 31 katika Ikulu Kuu, Rais Ruto alisema kuwa baada ya kukataa kutia sahihi mswada huo wa kifedha wa mwaka 2024 na mwaka 2025 na kuadhirisha wabunge kutupilia mswada huo.
I concede, and therefore I will not sign.
Akisema kuwa taifa letu hawana budi ila kukopa shilingi trilioni 1 kwa kuwa pesa walizopanga kuokota katika mswada huo wa kifedha ikiwa ni shilingi bilioni 200 ili waweze kulipa deni na hata kuongeza mshahara wa walimu wa JSS. Hivi basi Rais Ruto alisema kuwa wataweza kuongeza pesa hizo.
We must operate within the parameters of the rule of law.
#RutoMustGo. Rais asema kuwa Wakenya wana uhuru wa kufanya maandamano na hata pia uhuru wa kujieleza na kuwa nchi hii yetu ya Kenya ni ya kidemokrasia.
Entitled to their opinion. I have a job to do. We are a country of rules. We are a constitutional democracy and citizens, because we all enjoy the freedom of speech, freedom of thought. Citizens are free to engage in discourse that they want to.
Sema atatafuta siku ya kuzungumza na Gen Z kwenye mtandao wa X.
Within a week. Yeah. So within a week, we will have agreed on where are we meeting. Are we meeting at the X space? I am ready for that X space. Are we agreeing on this multi-sectoral? I'm waiting to see the suggestions that Kenyans have. I don't want to prescribe any suggestion, but when I give out a suggestion, I expect feedback. I expect people to say, maybe this is okay, maybe this is not okay, and then we agree on a way.
Tulitangamana na wananchi.